Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: المكر والخديعة في النار، أو كما قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, turegesha shukrani kwa Mola wetu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulah kwa neema zake nyingi ambazo kwamba ametupa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa waja ambao tunaweza kufahamu neema zake Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulah na kuweza kushukuru neema kama zile ili tuweze kupata ziada aliyotuahidi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulaha, katika kutuumba kwetu ametuumba lengo na shabaha ni kumwabudu yeye Mola Jalla Sha'nu, na katika kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majaza atakaotupa ama malipo atakaotupa ni kule kutupa an-naimul abad, neema ya milele ambayo ni al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Allahumma ij'alna min ahli dhalik. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni waja ambao kwamba tutaingia katika pepo ya al-Firdaus. Isipokuwa katika khutba yetu hii ya leo na pengine khutba kadhaa zitakazokuja, tutazungumzia kuhusu hizi pepo ambazo kwamba twazitaka, au hii pepo ambayo kwamba kila mmoja anatamaa nayo kwamba ataingia, funguo yake ni nini? Kila nyumba ina mlango wake na kila nyumba yenye mlango ina funguo yake. Kwa hiyo ikiwa nyumba za duniani zina milango na ikiwa milango ya duniani ina funguo, basi pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghali zaidi kuliko kitu chochote. Ala inna sil'ata Allahi hiya al-ghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ni pepo, hiyo ni ghali sana, haipatikaniwi kwa matamanio. Kwa hiyo tutakuwa tukizungumzia kuhusu funguo za pepo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kitu isipokuwa amemletea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atufikishie. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika alizopewa hakuacha chochote isipokuwa ametufikishia kutoka kwa alwaratha, wale mawarithi wake ambao kwamba ni wanazuoni, kutoka jilu sahaba ila jili tabi'in ila jili tabi'i tabi'in wa man ba'dahum, mpaka katika zama zetu hizi. Alhamdulillah, vile vile wanazuoni wetu wamefanya kazi kubwa katika kutufikishia yale ambayo kwamba wamepokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, katika yale ambayo kwamba ameyapokea kutoka kwa Mola Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Ndio wanazuoni wakatueleza kwamba hiyo pepo ambayo kwamba twaitafuta ina funguo nne. Katika khulasa ya mazungumzo yote katika ilmu iliyoko ndani ya ulimwengu mzima, wanazuoni wamekaa chini wakafanya khulasa, wakaona kwamba pepo haitowezekana kuingiliwa bila ya funguo nne. Funguo ya kwanza ni amalun au qalbun bila makrin wala khid'a, wa amalun bila hawa wala bid'a, wa lisanun bila kadhibin wala ghiba, wa batnun bila haramin wala shubha. Wanazuoni wametueleza kwamba ukitaka kuingia peponi lazima utoke duniani hali ya kuwa umeweka katika moyo wako funguo nne. Funguo nne muhimu uwe nazo tayari, basi wewe ukienda tu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni kufungua pepo yako na kuingia. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuingie insha Allah. Funguo ya kwanza ambayo kwamba ni ya muhimu, wanasema wanazuoni, ni qalbun bila makrin wala khid'a, ni moyo ambao kwamba hauna vitimbi wala hauna udanganyifu. Moyo ambao hauna vitimbi wala hauna udanganyifu, huo ndio funguo wa kwanza. Funguo ya pili wanatuambia ni amalun bila hawa wala bid'a, ufanye amali zako, ufanye toa zako, ufanye ibada zako bila ya hawa ya nafsi wala kuongeza bid'a katika amali zako. Ufanye amali ambazo kwamba ni safi zinazotoka katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafunzo tulioletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, bila ya kutia hawa zako za nafsi zako mbaya na bila ya kutia bid'a zako ambazo kwamba ni bid'a mbaya. Hiyo ni funguo ya pili. Funguo ya tatu ni lisanun bila kadhibin wala ghiba, ni ulimi ambao kwamba haukuzoea kusema urongo wala haukuzoea kusengenya sengenya. Ulimi ambao kwamba hauna urongo wala ulimi ambao kwamba hauna usengenyevu au usengenyaji. Hiyo ni funguo ya tatu. Na funguo ya nne wanatuambia kwamba ni batnun bila haramin wala shubha, tumbo ambalo kwamba ndani yake halina haramu wala halina shubha, ishara ya kuwa utakayeingia peponi ni yule mtu ambaye kwamba tumbo lake halikula haramu wala halikula shubha, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Inshallah, katika funguo hizi nne tutachukua kila Jumaa tueleze funguo moja ili tupate kufahamu kwamba wakati tunapoambiwa kwamba funguo za peponi, katika funguo za peponi ni qalbun bila makrin wala khid'a, ni moyo ambao kwamba hauna udanganyifu, moyo ambao kwamba hauna vitimbi. Ni nini maana yake? Hayo na mengineo mengi inshallah. Mwenyezi Mungu atupe tawfik, atupe taisiri, atupe ilham, tuweze kuelezana yale ambayo kwamba ni ya muhimu katika dini yetu, tuweze kuelezana yale ambayo kwamba yatatusaidia sisi katika kufahamu funguo hizi nne kwa namna ambayo kila mmoja wetu anapotoka katika dunia yake akielekea peponi, tayari kila akigonga gonga mfuko asikia funguo zake zalia, ili awe makini, asubiri tu afike katika mlango wa pepo, afanye nini? Afungue mlango wake na aingie peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni waja wa peponi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama atuambia almakru wal khadi'atu fi nnar, almakru wal khadi'atu fi nnar, vitimbi na udanganyifu, mwenye kufanya mambo hayo atakwenda motoni. Lahidhu, wakeni katika akili tupate kushikanisha mazungumzo tunayoyazungumza na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Wanazuoni wametueleza kwamba miongoni mwa funguo za peponi ni moyo ambao kwamba hauna udanganyifu wala hauna vitimbi. Huku Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia kwamba almakru wal khadi'atu fi nar, kwa sababu vitimbi na udanganyifu wenye amali hizo watakwenda motoni. Kwa hiyo ili tusiende motoni, ili tuende peponi, ni lazima tufanye Kusafisha nyoyo zetu, tuzisafishe kutokamana na udanganyifu na kutokamana na vitimbi. Ndio tukasema kwamba hawa alulama hum warathatul anbiya, wanazuoni ni mawarithi wa mitume. Wal anbiya lam yuwarathu dinaran wala dirhama, na mitume hawarithiwi dinari wala dirham. Mitume wanachorithiwa ni al-ilm. Mitume wiratha yao wanaorithiwa na wanazuoni ni al-ilm, elimu ambayo kwamba inakujulisha wewe ni nani Mola wako jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Faman akhadhahu akhadhahu bihadhin wafir, mwenye kuchukua ilmu basi huwa ameondoka na fungu kubwa, huwa ameondoka na kitu ambacho kwamba kina thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna mahali ambayo Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu wa Ta'ala fi ula aliyotuambia pigana sana upate mali mingi, pigana sana upate majumba mengi, pigana sana upate magari mengi. Hakuna mahali hiyo. Lakini angalia, tumeambiwa kwamba wanazuoni ni mawarithi wa mitume, na mitume hurithiwa ilmu, na atakayepata ilmu huwa amepata kifungu kikubwa. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuweze kupata mafungu kama haya. Ili tugusie kidogo hapa pia tusitoke. Ukiambiwa kwamba wanazuoni wamewarithi mitume ilmu, usifahamu kwamba eti mimi sikusoma, mimi sikwenda katika kuwa mwanachuoni, mimi mwenye kusikiliza tu. La, hata wewe pia unaweza kuwa ni mwanachuoni. Inatosha kuwa wewe ni mwanachuoni kufahamu yale ambayo kwamba yatakusaidia katika ibada zako. Wewe swala yako alhamdulillah waijua vizuri, wewe mwanachuoni katika swala. Wewe saumu yako waifahamu vizuri, saumu yako wewe ni mwanachuoni katika saumu, wa hakadha. Kile ambacho kwamba wewe umekishika na ukakijua vizuri, yatosha kwa wewe mwanachuoni ambaye umemrithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Usije ukasikia mazungumzo haya ukasema basi mimi simo, hayo ni kina imamu, hayo ni kina ustadhi, hayo ni kina shekhe. Unaweza ukaona imamu, shekhe, ustadhi, kumbe yeye hayumo hapo, wewe ndio uko. Mwenyezi Mungu atuokoe na mitihani. Mwenyezi Mungu atuondoshe balaa zote ambazo kwamba zaweza kuangamiza bila wewe mwenyewe kujua. Kuitwa imamu, kuitwa shekhe, kuitwa ustadhi, kuitwa mwalimu, hii si sharafu ndugu zangu, hii ni mujarrad wa mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka watu mbele yako, hukuita shekhe, hukuita mwanachuoni, hukuita imamu, basi wewe unalopata ni kufura kichwa, na kichwa chako kikifura kikakupa takabur na kikakupa kibri, ukasimama mbele ya watu ukizungumza, ukiona kwamba hapa hakuna mtu mwema katika wote hawa, mwema ni mimi peke yangu, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Huo ni mtihani. Usione raha mtu kuitwa mwanachuoni, wala usione raha mtu kuitwa shekhe, wala usione raha mtu kuitwa imamu. Soma swala yako vizuri, ukisha kuifahamu swala na ukaifanya kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoandika, wewe ni mwanachuoni katika swala. Soma saumu yako sawa sawa mpaka ikamilike, uifunge saumu yako kama namna alivyoifunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ukisha kufanya hivyo, wewe ni mwanachuoni katika saumu. Yule mwenzako ambakia kutoa maneno mengi katika kibla na kuitwa imamu, kumbe hana lolote. Wewe ndio bora. Mwenyezi Mungu inshallah atuokoe sote, atuweke katika hali nzuri, atuweke katika hali ambazo kwamba zinamridhi Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Kwa hiyo wanazuoni wanawarithi mitume ilmu. Mwenye kuchukua ilmu basi amechukua fungu kubwa. Ndio tukasema, tukisema kwamba maneno haya yamesemwa na wanazuoni haimaanishi kwamba sisi bana hatutaki wanazuoni. Mimi ni alkitabu wa sunna, basi mimi nafuata Qur'ani, nafuata sunna. Hanjo tuambie hiyo Qur'ani na sunna wewe waifuata vipi? Kusoma alhamdu wewe hujui, kusema innamal a'malu binniyati wewe hujui, wewe wafuata vipi kitabu hichi na sunna? Huo ndio ujahili, huo ndio ujahili mahdh, mahdhul jahl iko hapo. Kusema kwamba mimi bwana usiniambie maneno ya wanazuoni, mimi niambie kitabu na sunna peke yake. Wewe umepata wapi kitabu na sunna kama si wanazuoni? Wewe ulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe ulisikia Mtume akisema innamal a'malu binniyat? Ulisikia Mtume akisema inna sallu kama raaitumuni usalli? Ulimuona Mwenyezi Mungu akakwambia shika Qur'ani hii ni yako? La, waliokuletea hayo ni hao ambao kwamba wanaitwa warathatul anbiya. Ikiwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mwenyewe amewakubali wanazuoni, wewe ni nani useme mimi sitaki wanazuoni? Wewe utafahamu vipi hadithi za Bwana? Utazipata wapi kwanza?
Wewe hata madrasa hukwenda, kisha ushikilie eti wewe una msimamo mkali, wewe hutaki maneno ya wanazuoni, wewe hutaki bid'a, wewe hutaki vitu vingine, wewe wataka kitabu na sunna. Tumekubalia sisi pia tutakupeleka huko katika kitabu na sunna, lakini wewe hichi kitabu na sunna usiposikia kwa mwanachuoni utasikia kwa nani? Mbona huu ni ujahili ambao umetuvama, hautaki kutuondokea. Ila mata ayuha alikhwan, mpaka lini tutaganda na ujahili huu? Hakuna alokuambia acha maneno ya Mwenyezi Mungu ushike maneno ya wanazuoni. Hakuna alokuambia acha maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ushike maneno ya wanazuoni, bali wanazuoni wanakuambia maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wao ndio waratha wanaoweza kufahamisha kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amesema hivi na maana ya kusema hivi ni hivi na hivi. Hao wanazuoni ndio wanaokuambia haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Bila ya wao usingejua maneno ya Mwenyezi Mungu yako wapi. Wewe ulipata wapi Qur'ani? Wewe ulijuaje kwamba huu ni msahafu? Isipokuwa ni mwalimu wako chuoni ameenda kukwambia huu ndio msahafu. Wewe ulijuaje kusema alifu b t th? Isipokuwa ni mwalimu wako aliyokuambia hii ndio alifu b t th. Ama mwanachuoni ni nani kwako? Au mwalimu wako si mwanachuoni hayumo? Wewe umepewa fikra zingine kwamba wanachuoni ni kitu kingine. La, mwanachuoni ni yule babako nyumbani anakwambia sema bismillah mwanangu katika kula, huyo mwanachuoni. Mwanachuoni ni yule mwalimu kule madrasa aliyokuambia sema alhamdulillahi rabbil alamin, huyo ndiye mwanachuoni. Sasa wewe akili zako zimeenda wapi? Fikra zako zimepelekwa wapi? Oh, mimi sitaki wanazuoni, mimi nataka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka sunna, mimi nataka Qurani. Utazipata wapi ya Muslim? Tuacheni ujinga, tuacheni fahamu finyo. Hakuna aliyosema kwamba dini yachukuliwa kwa wanazuoni, wao ndio almushari'un, wao ndio ahlu sharia. La, wanazuoni ni almuballighun, wale waliotajwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, balighu anni walau aya. Kwa hiyo saa hii tumesema kwamba wanazuoni wametuwekea funguo nne za kwamba hizo ndizo funguo za peponi. Wamesema jambo la kwanza ni qalbun bila makrin wala khid'a, ni moyo ambao kwamba hauna vitimbi wala udanganyifu. Mimi hayo ni maneno ya wanazuoni, sina haja nao. Mimi nataka maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Njoo usikie kwamba wanazuoni hawakutoa yao, wamechukua kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Yaqulu alayhi salatu wasalam, almakru wal khadi'atu fi an-nar, vitimbi na udanganyifu humpeleka mtu wapi? Motoni. Ndio wanazuoni wakasema kwamba achana na vitimbi na udanganyifu, uingie wapi? Peponi. Maneno simple, maneno kawaida. Ujahili ndio umetuvama katika akili zetu mpaka tukaweza kusema maneno ya kijahili. Inapokuwa wewe moyo wako umejaa ujahili, utatoa ujahili. Inapokuwa moyo wako umejaa werevu, utatoa maneno ya uwerevu. Kullu ina'in bima fihi yandahu, kullu ina'in billadhi fihi yandahu. Kila chombo ukimimina, kitakachoanguka kutoka katika kile chombo ni kile kilichokuwa ndani ya nini? Ya chombo. Ukichukua kikombe ukimimina hivi, ukiona imemwagika chai, fahamu kile kikombe kilikuwa na nini? Na chai. Ukichukua glasi ukimimina hivi, ukiona yaliyomiminika ni maji, fahamu lile glasi lilikuwa na nini? Na maji. Kwa hiyo kila mwanadamu chombo chake ni moyo wake. Kiasi moyo wako ulivyo, kiasi moyo wako ulivyojaa, ndio utakuta ukitamka unatamka yale yaliyojaa katika nini? Katika moyo wako. Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Maneno yote si ya ulimini ya ndugu, maneno hayatoki ulimini, maneno yatoka moyoni. Ukiona mtu azungumza, fahamu ni moyo wake wazungumza, lakini ule ulimi umewekwa kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanadamu kufahamisha kiliyoko moyoni mwake ni kitu gani. Ndio kaambiwa kullu ina'in billadhi fihi yandahu. Ashahid qalbun bila makrin wala khid'a. Funguo ya kwanza ya peponi ni moyo ambao kwamba hauna udanganyifu wala hauna vitimbi. Na leo mtihani mkubwa ambao kwamba tumeonjwa nao ni mtihani wa vitimbi na udanganyifu. Leo hasa Waislamu tumekuwa hatujali namna gani tutapata riziki. Kila mmoja amekuwa yeye hamu yake ni riziki. Bwana, hii riziki hii haiko sawa, ina shubha. Bwana, kwanza mambo ya shubha achana na mimi. Mimi nitakula nini wewe ukinifuata na shubha zako hizo? Zenu nyinyi maustadi, nyinyi endeni mkaangalie na shubha zenu. Lakini mimi ukianza kuniambia mambo ya shubha, hii ni haramu, nyinyi munzidi kila kitu ni haramu, shekhe, utaenda kuangukia katika hawiya, waliyadhu billahi tabaraka wa taala.
Ndio nikasema kwamba leo imekuwa kila mmoja hajali kwa upande wake. Mimi maadamu hapa naona kuna pesa, basi hata kama mimi ni kutoa roho yangu nichukue pesa kwanza, kisha roho kama itarudi na irudi, kama hairudi potelea mbali, lakini kwanza mpate nini? Nipate pesa. Tahadhari na makri na khid'a. Tahadhari katika riziki yako unayoitafuta kutokamana na udanganyifu na kutokamana na vitimbi. Na kila mmoja atakaniwa afahamu kwamba shilingi yoyote ambayo kwamba utaichukua kwa hali ya ziada bila ya kuchunga ubinadamu kwanza, kisha bila ya kuchunga Uislamu, basi fahamu ile pesa ya ziada ulioitia mfukoni hilo itakutoka bila mahala. Mfano mkubwa ni utaona wengi katika matajiri ana pesa za kupita kiasi, lakini ukimwangalia pesa zile zinazoenda katika mdomo wake ni kidogo sana. Yeye amezishika pesa hizi, bana, acha hizi pesa, mimi mwenyewe ni mgonjwa, nataka kwenda wapi? Nataka kwenda India. Bwana, mwanangu amefungwa, nataka kufanya nini? Kumkomboa. Bwana, gari fulani limepata accident, nataka kulipia. Unajua maana ya maneno haya ni kwamba zile pesa umezitia kwa njia ya balaa, ndio maana zatoka katika njia ya balaa, kwa sababu si zako zile pesa. Lakini lau zingekuwa ni pesa safi safi naqi, hazina matatizo ndani yake, ndio ungeona zile pesa, wewe una pesa za furaha, wewe mwenyewe amani ndani ya maisha yako, amani ndani ya moyo wako. Huna wewe ni mgonjwa, huna mtoto ni mlevi, huna mtoto ni mkorofi, huna gari limepata accident, huna nyumba imechomeka. Wewe umekaa nyumbani kwako na watoto wako, wala pesa zako kwa hali ya utamu na furaha. Lakini kuwa na uhakika, mali yoyote ambayo kwamba yataingia bila ya njia ya halali, mali yoyote ambayo kwamba yataingia katika mfuko wako kwa njia ya vitimbi, mali yoyote ambayo kwamba yataingia katika mfuko wako, yatakayoingia katika mfuko wako kwa njia ya udanganyifu, hayo hutayala wewe. Japokuwa utaona watumia wewe, kumbe hutumii, wayatoa. Pesa ambazo kwamba unazipeleka katika kuwa wewe ni mgonjwa, wajua maafa yenyewe ni mangapi? Maafa ni mawili. Kwanza wewe umekuwa mgonjwa. Sababu ya kuwa mgonjwa unajua ni nini? Ni kwa sababu umechukua pesa za haramu. Mwenyezi Mungu amekufanya wewe mgonjwa ili zile pesa usizitumie, ufanye nini? Uzitoe. Wewe umefanya afa moja, Mwenyezi Mungu amekuletea maafa mawili, kwa sababu wewe kuwa mgonjwa ni afa kubwa. Hakuna neema duniani kuliko neema ya siha. Lakini wewe umekuwa mgonjwa, kumbe ni shilingi umezitia kwa njia ya haramu, kumbe ni shilingi umezitia kwa njia ya khid'a, kumbe ni shilingi umezitia kwa njia ya udanganyifu. Sasa Mwenyezi Mungu amekufanya wewe ni mgonjwa, kisha ikawa kwanza mwenyewe umekosa afya, kisha na pesa wazitoa mfukoni. Kutoa pesa mfukoni ni uchungu ya Muslim. Kila mmoja ajua kutoa pesa mfukoni iwe yatoka ni uchungu, pamoja na kuwa wazitumia. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametueleza haya, anasema kuna bwana mmoja alikuwa kazi yake ni kuuza pombe. Huyo bwana kuuza pombe kwake mpaka ikafika wakati yeye yuwatoka katika mji wake yuwasafiri yuenda katika miji mingine kwenda kuuza pombe, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Yule bwana akasafiri mpaka akafika katika mji aliokusudia. Kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, kufika pale akaona watu wanaomsubiri kununua pombe lake ni wengi, na pombe ameleta haliwatoshi wale wote. Huyu bwana alichokifanya ni kwenda kujificha na kuchukua maji kuongeza katika nini? Katika pombe. Haimaanishi kwamba kuuza pombe ni halali, eh? Twazungumza mtu anayefanya kazi na akatia pesa ambazo kwamba ni za haramu, namna zinavyokuwa pesa zile baadaye. Akatia maji katika pombe lake, akaanza kuuza, akauza, akauza, akapata pesa ambazo kwamba ni za kawaida na pesa za ziada. Wakati yuwatoka katika mji aliokwenda kufanya biashara, sasa yuarudi mjini mwake, kufika barabarani akaona nyani yonda, akatoa pesa akanunua nyani, ataka kwenda kuona nyani nyumbani kwake. Kama mtu kununua tumbili, vijana wanapenda sana kuona vitumbili. Huyu bwana naye akanunua kama ni tumbili, kama ni nyani, akamchukua. Kuingia safarini, safari yake ilikuwa ni kwa boti ambayo kwamba ni jahazi, jahazi ambayo kwamba inakuwa na mlingoti. Wakaingia safarini, kufika katikati ya bahari, kimwana nyani kile kikaangalia mfuko wa pesa, dinari zile zimejaa katika mfuko, akaenda akakibakura pap, akaruka nacho, akapanda nacho juu wapi? Juu ya mlingoti.
Nyani amechukua pesa za pombe zote amepanda nazo juu ya mlingoti baharini, bahari kubwa. Sasa watu wanakwenda zao. Nyani alichokifanya ni kufungua kile kifurushi. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anaeleza, akafungua kifurushi yule nyani akawa yuwachukua shilingi mbili mbili, shilingi moja yuaitupa baharini, shilingi moja yuamtupia yule bwana chini katika jahazi. Hali ikaendelea namna hiyo, shilingi baharini, shilingi kwa jahazi, shilingi baharini, shilingi kwa jahazi, shilingi baharini, shilingi kwa jahazi, mpaka pesa zikafanya nini? Zikaisha. Bwana yuwa katika roho yake, moyo wake wapasuka. Vipi zile zinazoangushwa baharini nitazipata? Hana otherwise, hawezi kuzipata. Akawa mwisho wa jambo, pesa alizoingia nazo mjini kwake ni zile nusu ya pesa alizouza bidhaa. Katika kisa hiki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam atueleza maafa yote haya yalitokamana na huyu bwana kufanya khid'a katika biashara yake. Khid'a aliyoifanya ama udanganyifu aliofanya ni kule kuchukua maji kuongeza katika nini? Katika biashara yake. Leo hebu tujipigie mahesabu sisi wenyewe, ni wangapi katika sisi ambao wanafanya amali hii na ni wangapi katika sisi ambao kwamba wanafanya biashara zao zikiwa safi? Kile chako ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia ndicho unachotumia. Ni wangapi katika sisi wako namna hiyo? Ni kidogo sana, ni uzi mmoja au ni nyele moja nyeupe katika ng'ombe mweusi. Kwa hiyo ayuha almuslimun, haya tunaoambiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni lazima tuyachukulie ibra, ni lazima tupate mafunzo, tutahadhari katika biashara zetu, na haya yote hutokamana na pale tutakaposafisha nyoyo zetu kutokamana na vitimbi na kutokamana na udanganyifu, ndiyo itatupelekea sisi kwenda kufanya biashara zetu katika hali ya uaminifu. Leo tumezungumzia funguo ya kwanza katika funguo za mtu kuingia peponi ni qalbun bila makrin wala khid'a, moyo ambao kwamba umetakasika kutokamana na vitimbi na udanganyifu. Mambo ambayo kwamba tukiyafanya itatupelekea sisi kufanya biashara zetu kwa hali ya usafi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika wale ambao kwamba wanasikiliza mazuri na kuweza kuyafuata na kusikiliza mabaya na kuweza kuyaacha. Mwenyezi Mungu atuelekeze nyoyo zetu katika kufanya mazuri ambayo yanamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tuepukane na kila ambalo kwamba la mkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ya man waffaqaha lil khair lil khair wa an'am alayhi wafiqna Allahumma lil khair wa a'inna alayhi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.